Sana nyinyi muweze kuketi hapo kwenye viti, tuachieni hawa wanafamilia kama tulivyoachwa hivi ndivyo ambavyo tunakwenda kuanza familia yetu tukiwa wawili namna hiyo. Lakini sio mbaya, tukaribie kwenye keki hii hapa ambayo imeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwapongeza usiku wa leo. Come near, tunakwenda officiate your night. Yes.
Genie X 66.
Safi kabisa. Watu wa picha nadhani tuko tayari namna hiyo. Hiyo ni keki maalum kabisa ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuwapongeza usiku huu Mr. and Mrs. Mtosita pamoja na Maisha. Safi namna hiyo. Haya, tunyanyue hicho kisu kwa pamoja tu, kisu hicho hapo kwa pamoja kabisa, tunyanyue kwa pamoja wote wawili kabisa. Yes, alafu kwa kuwa tunamheshimu Mungu, kwa kuheshimu tu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, fanyeni ishara hiyo, alafu tutakwenda kukata keki hapa kwa pamoja. Yes. Wow, ndoa ni kushirikiana namna hiyo, alama imekwenda vizuri kabisa. Wow, wapi makofi na vigelegele vingine? Wow, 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 wow. Namna hiyo kabisa. Yeah. Wow. Yeah. Inapendeza namna hiyo kabisa. Yes. Yes. Haya, bibi harusi taratibu kabisa. Haya, leo nimewaacha nyinyi mfanye kazi mkiwa nyumbani kwenu. Aha. Yeah. Aha. Pale vichache tu kidogo. Haya, sogeni hapo katikati. Yeah. Yeah. Safi kabisa. Thank you. Haya, tuna tukio la kulishana keki, sawa? Yaani njia mliopanga mtalishanaje, none of my business. Mimi kama MC ni kusema tu Mtosite, wewe ambaye unakwenda kutafuta chakula na kukileta nyumbani, hebu chukua kipande kimoja cha keki. Safi kabisa. Wow, Wanyakyusa wenyewe hawajaachwa nyuma. Makofi na vigelegele vingi kwao. Wow, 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 wow. Safi kabisa. Alikadhalika maisha. Mwambie mume wangu, wewe nakupenda, unacholeta ninaandaa na tunashiriki kwa pamoja ndani ya nyumba. Haya, staili ni ya kwako mwenyewe ukichagua. Wa. Aha. Yeah. Twende sasa. Utamjua mtoto wa kipare leo. Aha. Ah. Wow, jamani, makofi na vigelegele vingi. Safi kabisa. Mwa, mwa. Yes. Asante. Kwa taarifa yenu, jana ilikuwa ni siku maalum kabisa duniani kwa ajili ya watu wenye madevu kama huyu. Piga makofi mengine kwa bwana harusi. Haya, na nyinyi wa juu huku, mimi kazi yangu ni kuwachukua kipande kimoja cha keki, nimeweka juu huku kabisa kwa sababu maalum kabisa ya kuhakikisha ulinzi wa bwana na bibi harusi. Haya, chukua kipande hapo. Wa, safi kabisa, kwa kukumbushia enzi na kuonyesha nyinyi ni wazoefu. Twende hapo katikati. Aha. Wa. Mr. and Mrs. Daniel, wow, makofi mengine kwao. Safi kabisa. Niliweka hivi ili maharusi wangu wageuke kuangalia kule, alafu tupate shoti moja nzuri kabisa, watu washangaa wale maharusi wa zamani, jambo ambalo wamekuwa wakilifanya. Basi naomba sasa, tuna keki hapa. Wow. Pokea keki hii hapa.
Alafu kwa heshima nyingi kabisa Mtosite mpeleke nyumbani akaseme asante kabisa kwa kukulea na kuhakikisha kwamba wewe umeweza kumchukua siku ya leo. Namna hiyo studio tena. Haya, mtoto wa kipara anakuja, wakina Mwamina tumpokee. Mama wewe.
Everything you put your hand go, you go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay.
Haya, tumpokee mtoto. Haya. Safi kabisa. Mnyanyue mpenzi wako. Safi kabisa. Haya.
God said go
Aha.
flesh go
Haya.
If you believe it, say amen. If you
Mpeleke nyumbani pale naye akasema asante kwa wake.
If you believe it, say
Ukifika utampatia mama wewe.
You put your hand go, you go open doors.
Haya, tumpokee mtoto wetu, tumpokee mtoto wetu.
Be a boss. Everything you put your hand you go open doors.
Hapo sasa. Yeah.
You said go be a Amen.
Tuwashukuru wazazi namna hiyo.
Sister, one see,
Wow. Yeah. Yeah.
one day you go notice.
Yeah.
Amen.
Mtoto amelelewa akaleleka.
One day you go be Amen.
Yeah.
Good news go locate you. What you see, e no go tey. If you believe it, say amen.
Wow. Safi namna hiyo.
Everything you put your hand go, you go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen.
Thank you.
Everything you put your hand.
Thank you. Haya, nimeambiwa wapo wafanyakazi wenzake na bwana harusi, wafanyakazi wenzake na bwana harusi wako hapa studio. Lete watu ambao wanashinda na Mtosite kwa muda mrefu.